Na basi mtazamaji, hii ni Joy Catering Services. Kama nilivyokuwa nakwambia, naendelea kuwaibua Watanzania ambao wanafanya biashara zao nchini Marekani. Hili unaoliona ni jiko. Joy Catering Services, hii ni kampuni ya Kitanzania na Watanzania wameamua kuanzisha jiko lao kupika kwenye shughuli mbalimbali, harusi, kitchen party, si bridal shower, si nini kitu gani, vyote mpishi wake ni huyu hapa Mtanzania, mwanamama yuko hapa nchini Marekani. Hebu jitambulishe mwenyewe na watu wanaokutazama waweze kukuona.
Kwa majina naitwa Janethgabagambi.
Ndio.
Niko hapa Minnesota. Nimeolewa, niko na mume wangu na pia tuko na watoto wawili na tunaishi hapa Minnesota, Marekani.
Ndio. Ndio, nimeliona jiko lako zuri kabisa bwana. Hili ndio jiko umeniambia, umenidokeza kwamba ndio unapikia pikia vyakula vyako ukipewa tenda zile za maharusi, si shughuli mbalimbali. Hebu tueleze hili jiko la namna gani haswa?
Hii ni commercial kitchen, liko licensed, na kulipata jiko hili inabidi uwe umekamilika, na kukamilika ina maana uwe na food certificate manager na pia uwe na insurance na uwe na certification zote za kukuwezesha kupika, ndio unaweza ukapata jiko kama hili.
Ndio.
Yeah.
Na kwa hiyo wewe sasa umekamilika, wewe manake ni mpishi ambaye unatambulika kabisa hapa Marekani.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Joy Catering Services tumesajiliwa hapa Marekani na tuna vibali vyote vya kupika hapa Marekani, tuna certification zote, tumeenda kwa training zote, na kwa kweli tumekamilika na tumekidhi mahitaji yote ambayo unatakiwa kuwa nayo wewe kama mpishi kwa hapa Marekani.
Bana, huyu ni mpishi Mtanzania, ana jiko lake, analimiliki, yuko hapa nchini Marekani. Na umekuwa ukipika sasa katika shughuli za hapa hapa Minnesota au mnakwenda sehemu mbalimbali, miji mbalimbali nchini Marekani?
Kwa kweli tumekuwa tukipika sana sana hapa Minnesota, lakini pia tumepika kwenye state mbalimbali hapa Marekani. Tumeenda Texas, tumeenda North Carolina, tumeenda Tennessee, tumepika Washington DC, tumepika Iowa, tumepika Wisconsin.
Ala, bana, sawa sawa.
Yeah.
Sasa mlianzaje anzaje Joy Catering Services? Nyinyi mlianzaje?
Kwa kweli mimi kupika naweza nikasema kwamba maisha yangu yote nimependa kupika. Nina passion ya kupika. Na nimeanza kupika nafikiri kupitia mama yangu mzazi ambaye ndio alinipa hicho kipawa cha kupika. Lakini kupika kama kibiashara nimeanza takriban sasa ni miaka 9 iliyopita. Na ilianza tu kwamba napenda sana kujitolea kupika, na hiyo ilianza, ilikuwa kuna mkutano wa neno la Mungu hapa, na nilijisikia kwamba nijitoe nipike kwa ajili ya kuprovide chakula katika ule mkutano. Na baada ya huo mkutano kuna watu ambao walikuwa katika huo mkutano wakapenda sana kile chakula, na rafiki yao alikuwa anaolewa, basi wakaniintroduce kupika katika hiyo harusi. Na kuanzia hapo sasa, kutokana na wale waliokuja kwenye hiyo harusi, ndio tukaanza sasa kuvuma huku na kule.
Sasa hivi umekuwa maarufu na sasa hivi unatengeneza pesa kutokana na kupika. Umekuwa ukipata matenda mbalimbali ya maharusi, mnapika na pia katika shughuli gani zingine?
Kwa kweli tunapika katika aina zote za shughuli. Tunapika sana kwenye maharusi, tunapika kwenye kitchen party, tunapika kwenye misiba, tunapika pia makanisa mengi sana ya hapa wa Marekani wakiwa na shughuli zao na wanataka kupata chakula cha kigeni, mara nyingi pia huwa tunawapikia na tunapika kwenye mikutano mbalimbali, na sasa pia tunapika kwenye fair mbalimbali.
Misiba. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli tuko kila mahali.
Sasa hii ajira umeitoa kwa wazalendo wenzio wa Tanzania, nao pia uko nao ambao unashirikiana nao katika mapishi?
Ya, ni kweli katika Joy Catering Services kwa kweli tunatoa ajira kwa wenzetu kwa sababu ukiwa unafanya shughuli zinakuwa ni kubwa, saa nyingine una event na watu zaidi ya 500, hauwezi kufanya peke yako. Kwa hiyo tumeajiri wenzetu wa Tanzania, kwa hiyo wanafaidika pia na hii huduma. Na pia Joy Catering Services sio kwamba tunatoa ajira tu, tunafanya vitu vingi sana. Na mojawapo ya vitu ambavyo tunafanya, tunagusa maisha ya watu kwa njia moja au nyingine. Joy Catering Services tuna partner pia na Organization ambazo zinasaidia kule Tanzania. Kwa mfano, kwa sasa tunafanya kazi na watu wanaitwa Hope to Others ambao wao wako registered hapa na Tanzania na wanasaidia kule Arusha mambo ya medical equipment, wanasaidia mambo ya elimu. Kwa hiyo tukipika chakula chetu, pasenti ya pesa pia tuna donate kwao na inaenda kusaidia. Lakini pia sio hao tu, tuna pia organization nyingine ambayo inaitwa Educate Tanzania. Wao wako kule Kagera, ambao na wao pia tumewasaidia, tumepika katika board meeting zao na pia tumejitoa kufanya huduma kila wanapotusaidia, wanapotuhitaji. Kwa hiyo ile pesa inaenda kusaidia kule Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Joy Catering inagusa maisha ya watu kwa jinsi ya tofauti kabisa. Sio kwamba ni chakula tu, lakini pia tunasaidia kwa njia moja au nyingine.
Ama nyingine. Basi tupe ziara ya hili jiko, maanake watu walione jiko, wamekuona tu umesimama hapo.
Ndio.
Ehe, hapa ndio mnapopikia.
Ya, hapa ndio tunapopikia, hapa ndio main office kama unavyoliona ni jiko kubwa.
Ndio.
Ya, lina ovens nyingi.
Ndio.
Ya, na hii pia ni oven kubwa sana ambayo pia na yenyewe tunaipikia kama tuna bake vitu.
Ah. Ndio. Pikia majiko ya kisasa haya bwana.
Ya.
Unaona mambo haya?
Ya, na pia kuna fridge pia pale.
Ehe. Friji hapo, ehe, ndio mnahifadhi
Ya, ndio, lakini pia tuna dishwasher, vyombo vyetu vinaoshwa kitaalam kabisa, hatuoshi kwa mkono.
kitaalam. Mambo ya mikono mikono hamna tena.
Hapana, vinaoshwa.
Dishwasher iliyo hapo mnaiona wazee.
Ndio.
Ehe.
Lakini pia tuna vyombo vingi huku, masufuria na nini.
Masufuria ndio.
Hapa tuna ice machine kama kuna vyakula tunahitaji kutia ice. Ice ndio hiyo.
Ndio, kama kuna vyakula vinatakiwa kutiwa ice ni hapo.
Yeah, hiyo ice machine pia. Na pia huku ni storage ambapo pia tunahifadhi vitu vyetu.
Sawa, na huku ndio.
Haya ni mafriji ambapo tunaweka vitu kama baada ya kufanya shopping, na huku ni mashelf ambapo pia tunaweka vitu vikavu ambavyo havihitaji kuwa kwenye sehemu ya fridge.
Aha. Ndio. Bana, huu ni uwekezaji wa Mtanzania na anafanya shughuli hii ya mapishi hapa nchini Marekani, Joy Catering Services. Fanya kazi hiyo. Iwapo na wewe upo Marekani, hata watu wakitaka kwa Canada, maana kuna watu wengine wako Canada, mnaweza mwenda kuwapikia.
Ndio. Sisi tunaenda kila mahali, tunaenda kila mahali na tupo na tunajitahidi pia kufika na kuwafikia wengine wengi zaidi kwa kadri tunavyoendelea kukua.
Unaona bwana? Ndio. Wengine ndio. Watanzania tuliopo Marekani, yote hii Marekani, tuungane mkono. Shughuli yako ya Kitanzania ipikwe na Mtanzania mwenzio bwana. Hata we Mkenya, shughuli yako ya Mkenya basi ipikwe na Mwafrika Mashariki mwenzio bwana. Ule chakula cha kinyumbani. We Mganda hivyo hivyo. Joy Catering Services wapo kwa ajili yako. Wanawapataje pataje? Mpo katika mitandao pia Instagram?
Yeah, Joy Catering Service tunayo website ambayo ni www.joycateringllc.com na pia tunapatikana kwenye namba ya simu ambayo ni 952-686-4392.
Naam, hizi akaunti za Facebook, Instagram huko bado hamjafungua?
Tumeshafika pia, ukiingia Joy Catering, yeah, utatupata kwenye Facebook na kwenye Instagram pia.
Ndio. Joy Catering. E bana, hao ndio Watanzania, Watanzania wa kileo ambao siku zote mimi nawaambia, zamani Watanzania walikuwa wanakuja huko Marekani, sifa kubwa ilikuwa bwana, Watanzania wako Marekani huko wanapiga box, lakini leo hii Watanzania wako Marekani wamewekeza na wanafanya biashara, ni wajasiriamali. Mimi ni Maulid Kitenge nikiwa hapa Minneapolis, Minnesota nchini Marekani.